Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Matukio ya utupaji wa watoto ni miongoni mwa vitendo vibaya vinavyotajwa kushamiri wilayani Mufindi, tabia zinazokatisha uhai wa viumbe hawa wasio na hatia, ambapo wazazi na walezi wilayani Mufindi wananyoshewa kidole kwa kuyafumbia macho matukio haya, vikiwemo vitendo vya ubakaji na ulawiti.
Hawataki kuipelekea serikali na yule mwanaume akamatwa. Huyo mvulana akiachiwa hivyo anaenda tena anawapa mimba wengine. Kwa hiyo hilo nashukuru sana kwa kugusia hilo la mimba. Tunaomba tusaidiwe sana, na hasa mzazi ambaye ataficha mwanaume aliyefanya uharibifu, na mzazi pia mimi naomba akamatwe, awe mwanamke awe mwanaume, kwa sababu anatutilia aibu.
Mary Haule, mkaguzi msaidizi wa polisi wilayani Mufindi, anasema matukio ya ukatili wilayani Mufindi ni ya kuogofya.
Cha ajabu, mama alipokea 500,000 akamtorosha mtoto, na mbaya zaidi aliyemlawiti mtoto ni HIV positive. Mtoto ana miaka 3 amelawitiwa, mama kachukua 500,000 katorosha mtoto. Utamlaumu police officer? Hauwezi. Huwa tunalia, sili machozi yakayaona yanatoka ndani, kwa sababu hata mimi na watoto wa kike na wa kiume. Na waomba kina mama tuvunje ukimya. Watoto wanalawitiwa sana. Nikisema nitoe data na shule za watoto waliolawitiwa, halmashauri ya mji Mafinga na halmashauri ya wilaya Mufindi, sidhani kama hii meza kuu mtakuwepo. Nadhani wote mtatoka nje kwenda kufuta machozi.
Naye Jetruda Msamba, miongoni mwa wakazi wa wilaya ya Mufindi, anakiri ongezeko la matukio ya ukatili linalosababishwa na kufumbiwa macho.
Jina langu naitwa Getruda Bernard Msamba. Kiukweli ukatili wilaya yetu ya Mufindi, ukatili sasa hivi umekithiri na hatuelewi tufanye nini, kwa sababu jeshi la polisi ndio linafanya kazi, lakini unakuta familia wanamalizana wao kwa wao, huyu ni mtoto wa shangazi, huyu ni mtoto wa mjomba. Kwa unakuta swala hata kama lilienda polisi, likifika mahakamani unashangaa mtu labda amepewa mdhamana, swala linaisha kinyemela hivi hivi kwa sababu ya mambo ya familia. Sisi kama wazazi kwa kweli tunaumia sana, na ukatili kwa Mufindi umezidi. Nafikiri tulichogundua kitu kingine ni mwingiliano wa watu. Mwingiliano umewafanya biashara, majani ya chai, mbao, mwingiliano umekuwa mkubwa sana Mafinga. Kwa hiyo tumeona hilo kama linachangia. Kama leo kuna video inacheza inatembea mtandaoni, kuna mtoto ametupa chooni. Kwa kweli kama mwanamke nimeumia sana sana sana, nimeumia. Na hii yote ni kwa sababu ya mwingiliano wa watu.
Mnafanya jitihada gani sasa kuhakikisha huo ukatili unapungua?
Jitihada kwa kweli tunafanya kuliona jeshi la polisi, na kwa ule usiri ambao tumeambiwa tutoe taarifa hatutaripotiwa, na ni kweli tunafanya hivyo, lakini unakuta jeshi la polisi lipo kazini linafanya kazi na wanafanya jitihada kubwa sana, lakini familia kama familia ndio wanaamua kumalizana kwamba huyu ni mtoto wa shangazi, huyu ni mtoto wa mjomba, lishe hivi hivi. Kwa hiyo mimi nataka kuambia wazazi wenzangu, tukifanya hivyo kwa kweli hatutafika mahali, kwa sababu mtoto kwanza kibakwa, mtoto kama ni mwanafunzi atakosa shule, atapata mimba, atazaa mtoto. Ni bora azae mtoto nilee, lakini ukuta anazaa mtoto lakini kwenye maambukizo ya virusi vya ukimwi. Kwa kweli kama mzazi jambo hili linaniumiza sana sana.
Mimi naitwa Tumaini Msowoya, ni mwanaharakati wa haki za watoto na wanawake, na kweli nimewahi kufanya utafiti na kama ambavyo umesikia takwimu zimeonyesha na matukio yanazidi kuongezeka siku hadi siku. Mkoa wetu wa Iringa nao unatajwa. Sababu hasa kubwa, tumekengeuka, tumesahau maadili yetu. Sasa hivi hatuna hofu na Mungu kabisa. Mtoto wa mwenzako anaonekana sio wako. Jamii imebadilika kabisa, na hii yote inasababisha watoto waendelee kufanyiwa ukatili. Na ukatili wanaofanyiwa pengine tunafikiri labda ataumia muda ule basi ataondoka, lakini ukatili ambao watoto wanafanyiwa unabaki kwenye vichwa vyao, unawaharibu kisaikolojia, hakuna mtu wa kuwaponya. Japo mashirika sifahamu kama yapo ambayo yanawasaidia baada ya ukatili, nini mtoto anafanyiwa, sifahamu kama yapo, na kama hayapo ni wakati wa haya mashirika basi yawepo, au serikali itafute wataalamu wa saikolojia wawasaidie watoto. Kwa kweli hali ni mbaya. Mimi nafikiri turudi tulikotoka. Kila mmoja amlinde mtoto na amwone mtoto ni wa thamani. Ni aibu sana kwa mkoa wetu kuendelea kusikika kwa matukio ya ukatili kwa watoto, ni aibu. Turudi kwenye malezi yetu ya asili, tuwalee watoto wetu. Ukimwona mtoto wa mwenzako anafanyiwa chochote, basi msaidie.
Maines Kiwelo, mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT wilayani Mufindi, anasema wamejiandaa vyema kuyakabili matukio ya ukatili na kuwa ndiyo sababu ya kuandaa kongamano hili la wanawake ili kuzungumzia masuala mbalimbali yakiwemo matukio ya ukatili.
Kwa kweli wanasema penye furaha hapakosi changamoto. Changamoto tumezipata katika kongamano hili ni masuala ambayo yanagusa mtoto wa kike, hasa watoto wetu wadogo wa kike. Mambo ya kulawitiwa, watoto wa kiume wanalawitiwa, wananajisiwa. Yaani kwa kweli hiki kitu kwa kweli kimetusikitisha sisi wote, kwa sababu sio jambo jema. Sisi kama viongozi tunalikemea na nguvu zetu zote. Hili jambo hatutaweza kulikubali liendelee katika nchi yetu ya Tanzania, hasa wilaya yetu ya Mufindi. Tutajipanga kuhakikisha tunafanya semina mbalimbali kuwaelimisha wamama wasikubali kulaghaiwa kwa lugha ya aina yoyote, hata kupewa pesa, hata kuambia wasiseme zile changamoto watoto wao wanapokutana nazo. Waone uchungu ni kwa nini watoto wao wanaweza kufanyiwa vile vitu vya ukatili. Wasikubali kabisa kushiriki katika hilo jambo, wasikubali kabisa. Na mimi ninasema kama kiongozi, tutaendelea kufanya mikutano mbalimbali, tutatengeneza semina mbalimbali na makongamano haya yataendelea ili kumwelimisha mwanamke. Na vile vile tumejipanga kutokana na hili ambalo tumelipata katika kongamano hili kuhusu watoto wanavyolawitiwa na kunajisiwa. Sisi tumejipanga sasa kwamba tutapita kwenye vyuo na masekondari kuongea na watoto wa kike, kuwapa tahadhari na kujitambua pia, kwa sababu kujitambua kwa mwanamke mmoja akijitambua anakuwa amefanya kitu kikubwa kabisa katika maisha yake.
Teresia Mtewele, mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa NEC, anawaahidi wanawake wa wilaya ya Mufindi kupatikana kwa ufumbuzi wa tatizo hilo.
Afisa polisi jamii alipokuwa hapa akizungumza, nilikuwa ninaona mwili wangu unasisimka, lakini nilifikiri ni hadithi, kumbe haya mambo yanapatikana mahali hapa Mufindi. Inaumiza sana na inasikitisha. Serikali ya Chama cha Mapinduzi katika miaka 5 ijayo, katika ilani yetu tumekusudia kuimarisha masuala ya ustawi wa watoto, wakina mama na wazee, tukitambua kina mama wamekuwa wakilawitiwa, wakifanyiwa vitendo vya ukatili, hali kadhalika kwa watoto na wazee. Hivyo katika miaka 5 ijayo, mkitupatia kura zote za ndio Chama cha Mapinduzi, tunakwenda kuboresha dawati. Maafisa hawa watakuwa zaidi, lakini watakuwa sio maafisa kukaa kwenye ofisi, watakuja katika jamii zenu kueleza madhara ya mambo ambayo wanakutana nayo, ili jamii zetu, ili sisi kina mama, ndoto zetu za kuona kwamba tunaendelea kuishi kwa amani, ndoto zetu za kuona kwamba watoto wetu wanaishi katika hali ambayo ni ya usalama, hawalawitiwi, hawanyanyaswi, inakuwa inakwenda vizuri. Kina mama safi.
Kongamano hili lililoandaliwa na viongozi wa UWT wilayani Mufindi limelenga kuwakumbusha wanawake kutambua na kuzipa thamani kazi zilizofanywa na Rais Dr. John Magufuli ili kumkumbuka siku ya uchaguzi mkuu unaotaraji kufanyika Oktoba 28 mwaka huu 2020. Kutoka hapa Mafinga, Mufindi mkoani Iringa, mimi ni Oliver Moto.